Bwana mtazam, niendelee. Bwana mzee ananiambia kwamba amecheza Yanga na amewataja wachezaji kutoka Azania, ametaja wachezaji wengine walikuwa nao Mtendeni primary school tena darasa la 6. Miaka ilikuwa ni mingapi? Ukiwa na miaka mingapi wakati huo?
Timu yangu kutoka utahesabu mwenyewe kuanzia mwaka 62 mpaka hapo ni mwaka gani? Maana mimi nimezaliwa 62.
Amecheza Yanga 70.
6 hiyo nakwambia. Kwa hiyo nilikuwa kwenye 16 17. Umeona bwana? Kwa sababu tumeanza kule kwenye timu ya watoto tukapanda tukapanda panda, unapanda unapanda, kwa sababu mwalimu bahati nzuri alikuwa anaangalia uwezo wa mtu. Na unafanya mazoezi leo Yanga pale pale unaangalia kama kesho kuna mechi uwezo wako ukoje. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ndio bahati ambayo tulipata hiyo siku hizo.
Nataka tuje leo. Wewe binafsi ukitizama leo ni wachezaji gani ambao unasema hawa wanavyocheza angalau wananikumbusha zama zangu?
Nikwambie kitu, unajua kama alivyosema bwana mdogo yule pale. Unajua staili ya uchezaji tofauti. Wenzetu wanacheza katika maeneo mazuri sasa hivi viwanja vizuri, tofauti na sisi wakati huo uwanja wa Taifa ule unajua ukianguka chini tumbigili. Mbigili unajua miba zinakushika zile. Ti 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 ti. Umeona bwana? Kwa hiyo ni matatizo. Uchezi kwa raha yani. Umeona bwana? Unacheza huku unajikuna kuna, umeelewa? Maumivu matupu. Lakini wenzetu sasa hivi kwa nini wasicheze mpira? Na mimi nashangaa kwa nini hawafanyi wacheze mpira. Viwanja vizuri, mipira mizuri, jezi nzuri, viatu. Sisi viatu zamani unajua unanunua viatu namba 9 unakuja kuvishona vile mpaka vinabaki namba 7. Yani hamna vitu vifaa vya michezo. Lakini wenzetu sasa hivi akivaa viatu vyekundu, bukta atavaa na nyekundu, socks nyekundu, umeona bwana, mpaka jezi nyekundu. Akivaa njano basi zote. Lakini zamani sio mchezo. Kiatu kile unashona Adidas ile mpaka hujui mbele wapi nyuma wapi.
Na unapiga boli kama kawaida.
Unakanyaga tu fresh, umeona bwana.
Ni mechi gani ambayo Yanga na Simba ulicheza hutaisahau?
Mimi unajua bahati nzuri, swali lako zuri. Unajua zamani na sasa hivi tofauti. Zamani mechi za Simba na Yanga mwaka hadi mwaka. Sio kama sasa hivi. Umeona, sio kama sasa hivi kwa mwaka wanacheza mara tatu mara nne. Zamani kwanza ukisikia mechi ya Simba na Yanga wewe huwezi kula siku tatu. Huwezi kula siku tatu na huwezi, yani maisha yako yanakuwa mabaya mpaka ile mechi ichezwe. Hofu inakuwa katika moyo wako. Lakini sasa hivi vijana hata akifungwa mechi Simba na Yanga ndio kwanza kavaa heleni yuko disco. Zamani hauwezi kutoka. Huwezi kutoka, umefungwa Simba Yanga, Yanga amefungwa hivi tatu ngapi ngapi. Utoki mwezi. Kama mimi nikwambie mwaka 76 77 nafikiri Yanga ilifungwa 6-0.
Ulikuwepo hiki kikosi.
Lakini hadi Kibadeni umeona, lakini sikuwa katika pitch, I was outside.
Kibale anapiga hat-trick hiyo.
Umeona bwana. Sasa timu zilikuwa vipi? Yanga walikuwa na timu gani? Okay. Yanga ilikuwa na timu inatisha kabisa. Timu ya Yanga. Goalkeeper Bernard Madale, fullback alikuwa Boniface Makomole, fullback ya kushoto alikuwa Suleiman Said Sanga, katikati alikuwa Charles Mwanga na Suleiman Jongo Mazola. Sisi alikuwa mtu mmoja anaitwa Sam Kampambe. Namba 7 alikuwa Shaban Katwila Suzuki, namba 8 Ezekiel Grayson Jujuman, namba 9 Mwinda Ramadhani Maajabu, 10 Yanga Fadhili Bwanga, kuna mmoja Ayub Shabani Mkindi Nylon. Huo ulikuwa moto huo. Simba kule alikuwa goalkeeper Mahadhi Bil Jabil, fullback Daudi, fullback Kajole, katikati Athman Juma na Alo Mwitu. Umeelewa? Namba 6 pale alikuwa Omar Gumbo, namba 7 William Mwajibe, namba 8 Aida Rabed, namba 9 Jumane Masimenti, namba 10 Abdalla Kibadeni, 11 Abbas Dilunga. Mama wewe.
Yanga anakula 6 hiyo.
Makula 6 mwanangu huyo. Maana game ilivyoanza tu watu wakasema watu Yanga Simba leo anafungwa. Dakika moja tu Bwanga kachukua kapiga tik-tak imegonga mwamba. Maadhi anakuja mpaka katikati ya uwanja anapiga masingo wachezaji wake. Mabeki wake. Vipi jamaa mnamwachia wewe mtu? Maana yule Bwanga Yanga Bwanga alikuwa hatari. Kwa kina Chama wote wakasome. Umeelewa bwana?
Chama huyo leo akasome.
Akasome.
Huyo mtu alikuwa na
Wewe achana naye. Wewe achana naye. Huyo Ezekiel anaitwa Jujuman. Kwa nini anaitwa Jujuman? Ni hatari. Huwa anakuwa anateleza tu kama nyoka. Umeona bwana? Huyo Mwinda Ramadhani Maajabu kichwa chake kama kina spring hapa. Anaruka juu hivi anakuja kupiga kwenye kichwa hapa. Na anapiga hapa hapa kwenye goli hapa. Ni imo. Umeelewa mwanangu? Watu walikuwa na talent, yani kumazaliwa wanajua mpira.
Mzee, katika vitu ambavyo nimesikia tofauti ni leo kujua kwamba unakikumbuka kikosi cha timu ya Simba na Yanga kwa miaka ile, na wewe ulikuwa sehemu ya wachezaji lakini haukuwepo kwenye kikosi, lakini ulikuwa sehemu ya timu na Simba na kupasua goli 6.
Sema timu.
Nataka uje tuzungumze kuhusu Yanga ya sasa hivi na Simba ya sasa hivi.
Ukizitizama Yanga na Simba, Simba yuko hatua nusu fainali sasa mashindano ya vishirikisho barani Afrika. Unaweza ukawaambia nini Simba kuelekea hatua nusu fainali ambayo haiko mbali na wao?
Unajua lazima tuwe wa kweli kwamba tusiwe wanafiki. Simba anawakilisha nchi. Pale kuna uwanjani pale haiendi bendera ya Simba. Iko bendera ya nchi. Umeona bwana? Kwa hiyo kwanza tuipongeze Simba kwa kufikia hatua ambayo wamefika. Jina letu linakuwa kubwa katika nchi. Wasimuone Mama Samia anatuvotoa milioni 5 5 kwamba yani hajui analenga wapi. Mama Samia analenga mbali. Umeona bwana? Analenga mbali kwa sababu kwenye soka ndio kwenye watu. Umeona bwana? Simba ikifanya vizuri yeye anapata chati. Umeona juzi kapewa jezi ya nani?
Ya Manchester United.
Ya Manchester United.
Nimeona.
Umeona bwana? Kwani unafikiri yule meneja hajui kama Tanzania sasa hivi katika mbungi iko juu? Anajua. Umeona bwana? Lakini Tanzania tungekuwa ovyo ovyo wala hata jezi asingepewa Mama Samia yule. Umeelewa bwana? Kwa hiyo Watanzania tunatakiwa tuisupport Simba. Tuisupport Simba. Umeuliza swali lingine kwamba wachezaji wa zamani na wa sasa hivi vitu vili tofauti. Kama nilivyokuambia, zamani watu wana talent. Umeona? Zamani unacheza mpira wewe unakwenda juu, ukifika chini mtu kakutimba. Zamani, sasa hivi sheria zimeboreshwa. Umeona bwana? Sheria sasa hivi zimeboreshwa, watu wanacheza mpira vizuri kwa akili, kwa kila kitu. Zamani unacheza mpira kama sisi hapa, unaona mimi nilivyo mpira yangu ni kwa hivyo unacheza mpira na mijitu ya Kenya limeenda mpaka juu.
Fiti.
Fita au utoboi kwa sababu siku moja tunacheza mechi na Baluya hao.
Kama uko fiti utoboi.
Sisi bado vijana manyanki hivi tap tap tap. Walikuwa wanamjua Kitwana Manara kwa sababu ndio walikuwa enzi zao wote. Faza okay. Tunacheza mechi na Baluya, Baluya wanakuja wale kuingia pale uwanja Taifa pale unajua. Basi wale Wajaluo wale wanaliza maskuli kwa sisi watu wadogo wadogo. Wanasema tu leo balaa. Wanamwambia Kitwana Manara, Kitwana Manara leo natuletea school boy eh. Tasema mwenyewe kiwanjani leo. Mfikiria. Mimi nilienda chooni mara hizi.
Mwisho kabisa, mshambuliaji gani ambaye kwa sasa anakuvutia ukimtizama?
Mfungaji yote anayefunga ndio nampenda. Striker yote yule anayefunga mimi ndio nampenda.
Anayefunga. Kama Ateba anafunga unampenda, kama Mukwala anafunga unampenda, kama Mzize anafunga unampenda, kama Dube anafunga unampenda.
Nampenda. Yaani wote na yani vibaya sana. Kwa sababu goli unajua ni goli ni goli tu. Haionyeshi umekaa kushoto wala kulia wala katikati. Na ndio maana utakuta kwamba huyu bwana mdogo mpaka leo anafanya nini? Rekodi yake inasumbua watu. Watu wananunuliwa milioni 800, 600 lakini kufikisha magoli 26 hawawezi. Umeona bwana?
Bwana mzee wangu nisikuchoke sana. Shukrani sana kwa muda wako. Tutakutana viwanjani kwenye mechi za maveterani na huko tutazungumza mambo mengi sana.
Karibuni sana, karibuni.
Shukrani sana.
Nafikiri umepata vidogo.
Nimepata na bado nitakutafuta wewe ili tuongee mengi zaidi.
Karibu sana.
Asante sana.